Wazee walifanya nini ndio wakafika penye walifika, lakini nilikuja nikagundua ni bidii. Na baadaye tukaja tukawa marafiki na watoto wa boma hii, especially Nick. Nick alikuwa rafiki yangu sana, na hata naibu bishop, kama kuna mtu alinifunza Tusker ya kwanza ni huyu. So kama maneno itaenda mpaka iharibike, muulize Nick, msimuulize mimi. Sababu nakumbuka ilikuwa mimi na Nick na Barnabas, ilikuwa Christmas ingine hapo. So Nick akaniambia twende kwa mazishi. Siku hiyo I was so disciplined, nilikuwa nakunywanga Sprite, lakini huyu Nick yeye alitangulia kidogo kunywa Tusker. So akanifungulia Tusker akaniambia, wewe onja hii. So nikakunywa siku hiyo nikamaliza moja. Next time tukarudi kwa Kasisi nikitunu mke wangu. Na huyu Nick tu ndiye alinipeleka huko. So naibu bishop, ukiona siku nyingine niko na shida, lakini niliwacha. Nick ndiye aliniharibu. Na tumekuwa marafiki sana. Nakumbuka siku moja pia huyu Nick huyu kijana wangu amenituma leo akaniambia niambie Nick pole na familia, na akanikumbusha akaniambia nawaambia Nick asisahau ile ride ya lori. Najua siku moja mke wangu alikuwa amepigwa transfer Mtito Andei. So huyu Nick alikuwa anampelekanga viazi, mboga, nini nini. So siku moja wakifunga shule nilikuwa nikituma gari iwachukue. So Nick akanipigia simu akaniambia hapana, nikipeana viazi kijana yako na msichana wamesema ango ukirudi utubebe. So sikutuma gari, wakakuja na lori kuanzia Mtito Andei mpaka Eldoret. Na si ati nilikuwa hivi, nilikuwa na Range Rover, lakini Nick, so kijana amesema niseme pole na asante kwa ride, hajasahau. So hii familia tumetoka mbali na wao sana, na mimi nataka niseme kwanza asanteni. Nimekuwa nikifuatilia mara ya kwanza mzee kwenda India, magistrate na Nick alikuja nyumbani na tukajadiliana na tukakubaliana, na mimi najivunia kwa sababu ni vizuri saa zingine ukiwa na mzee kama huyu na amekuwa mgonjwa, ni vizuri kumtembelea. Although sikukuja hapa nyuma, lakini nimemtembelea mara tatu mara nne hapa nyumbani, na mara mingi nimeongea naye kwa simu. Hata kuna siku aliniambia if anything, hata kama ni nini, lakini msinifanyie harambee, nikanajua. Na ya mwisho kwa historia ya mzee ya mwisho mwisho, Nick aliniambia mzee amesema 1 2 3, kwa sababu yeye ni mtu hataki harambee na ako na mali yake, angependa kupeana kitu fulani, na nikamwepa. Unajua hajaijua kwa nini nilimwepa, kwa sababu nilikuwa najua huyu mzee hata akimaliza safari ni mzee alikuwa amejipanga, ako na watoto wa kutosha, na watoto ni mali pia. So nikaepa kununua kitu nikalikuwa nataka kuniuzia, kwa sababu nilikuwa nataka ibaki hivyo hivyo. So mimi nawaheshimu sana, na nimekuja hapa kwa heshima kubwa sana ya huyu mzee. Mimi nataka niseme asante kwa Alfred na nyinyi wote. Hakuna umuhimu hii dunia kama wewe hauwezi ukachunga mzazi wako. Hakuna umuhimu hii dunia kama wewe hautachunga relative yako mwenye amelemewa kiugonjwa. Na mimi nimejua nyinyi mmechunga huyu mzee. Nimeona majenzi hapa. Majenzi wako hapa. Ndio majenzi juzi karibu kutuletee maneno kidogo. Msikuwe na haraka na maisha. Maisha ni pole pole. Unajua shida ya Gen Z wanataka vitu ya sahi sahi, anataka kutembea na Range Rover, anataka kutembea na nini. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima ufuate laini hapa dunia. Kama ukifuata historia ya huyu huyu, hawa wazee walianza mbali ndio wakafika penye wako. Na mimi nataka niseme asante sana. Lakini pia niliona Pati na Masi wakiimba. Although Assistant Bishop anajaribu Waambie mlifanya vizuri, lakini sasa wewe tuende kanisa kule wewe. Ulinyanyasa Masi sana, Masi alikuwa anajaribu kuimba hapa wewe. Ujue Max iko chini kidogo. Sio kama vile muliambiwa na hiyo bishop. Ya mwisho.